Katika maisha yako usumbufu mwingine unakujia kwa sababu ya kusahau kwako ulioambiwa. Kuna vitu uliambiwa toka zamani, lakini kwa sababu mpaka leo umekwenda kuvisahau, lazima utakutana na usumbufu. Katika Luka sura 24 na mstari wa 6 hadi wa 8, Biblia inasema kwamba hayupo hapa, amefufuka, kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. 8. Wakakumbuka maneno yale. Yesu alipokuwa bado yupo hai, aliwaambia wanafunzi wake kwamba msinitafute mahali pa wafu. Na kwa vile walisahau Yesu alivyokuwa amewaambia, wale akina mama waliamka asubuhi wakuwa wamekwenda makaburini kumtafuta Yesu. Walisahau Yesu alivyowaambia. Wameamka asubuhi, wamekatikiza usingizi ni usumbufu wa kwanza, kutembea ni usumbufu wa pili, kutafuta manukato ni usumbufu mwingine. Wameingia gharama kwa sababu ya kusahau kwao. Laiti wangekumbuka, wasingepitia wote mchakato wa usumbufu. Na ndivyo watu wengi mpaka leo wanaendelea kupita katika usumbufu kwa sababu waliambiwa, lakini mpaka leo wamekwenda kusahau. Kuna watu ambao mmefungiwa milango, hatuwataki hapa, lakini bado mnarudi kule kule ambako mmefungiwa milango kwa sababu ya kusahau kwenu. Ndugu yangu, kuna vitu ambavyo hutakiwi kusahau na kuna vitu ukiambiwa unatakiwa uzingatie. Unaposahau utaingia kwenye usumbufu. Kazini umeshafukuzwa na umeambiwa usirudi tena, lakini wewe unarudi, unapata usumbufu mara kwa mara kwa sababu ya kusahau kwako. Hata Mtume Petro alivyodiriki kumkana Yesu Kristo ni kwa sababu alisahau, na alipokumbuka alitubu na alilia kwa machozi. Mathayo sura ya 26 na mstari wa 75 inasema kwamba Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu, akatoka nje akalia kwa machozi. Hebu soma hii 75a inasema Petro akalikumbuka lile neno. Ina maana kukumbuka kuna kusahau. Ni kwamba ndugu yangu, Petro kama asingekumbuka lile neno la Yesu, asingetoka nje kutubu, asingetoka nje kulia kwa machozi, asingetoka nje kujutia. Katika kukumbuka kuna kujutia pia. Ikitokea kwamba umesahau neno la Mungu, ikitokea kwamba umepitiwa, kwa lugha ambayo unapenda kuitumia, unatakiwa sasa uchukue hatua ya kulia kwa machozi. Anguka, mwambie Yesu, nimekosa, nisamee. Kwa sababu maisha ya kusahau neno la Mungu, maisha ya kushindwa kukumbuka wapi Yesu amekutoa, ni maisha ambayo kesho yatakuletea usumbufu. Kumbuka leo. Katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5 inasema kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kumbuka, kuna umuhimu wa wewe kukumbuka. Maisha yako yawe maisha ya kukumbuka, uache tena kusahau, maana maisha ya kusahau yatakuletea usumbufu kesho na kesho yake. Kwa vile walisahau Yesu alivyokuwa amewaambia, wale akina mama waliamka asubuhi wakuwa wamekwenda makaburini kumtafuta Yesu. Walisahau Yesu alivyowaambia. Wameamka asubuhi, wamekatikiza usingizi ni usumbufu wa kwanza, kutembea ni usumbufu wa pili, kutafuta manukato ni usumbufu mwingine. Wameingia gharama kwa sababu ya kusahau kwao. Laiti wangekumbuka, wasingepitia wote mchakato wa usumbufu. Na kukumbusha leo, Yesu ndo njia ya kweli na uzima. Mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo. Kabla hujapata usumbufu, kumbuka sasa. Na kukumbusha leo, dhambi ni sumu ya maisha yako kiroho. Kabla hujapata usumbufu, kumbuka leo. Na kukumbusha leo, unatakiwa uishi maisha ya utakatifu, maana bila hayo hakuna atakayemuona Mungu. Kabla hujapata usumbufu, kumbuka leo, na Bwana akubariki. Amen.